Mm.
Ukiwa Tinder unajiita?
Eh? Ah, siwezi peana jina.
Yeah.
Eh. Siri nimeibana, you guys, siri nimeibana kabisa Tinder.
Yeah.
Tinder lazima yani to chat. Energy zikipelekana ndio nasema mimi ni nani.
Yeah.
Because unajua kuna mwingine anasema, "Oh God, just hookups." Naambia no. I don't need hookups.
Yeah. Oh, you want more. You're looking for more.
I want marriage.
Yeah. Shit. Yeah. So Blessed anauliza Rapture iko Tinder na Winnie is here. Why are you on Tinder, you guy? And still sliding in Winnie's inbox.
Unajua kitu moja yenye social media imenifunza.
Yeah.
Wacha kwanza nipeane historia ya social media. Ya kwanza kuingia ilikuwaga Facebook. Nakumbuka tuliingia I think the same time kama sijakosea, tukiwa pamoja pale ghetto.
Yeah. Yeah.
Wacha si the same month but around the same sema year.
Yeah. Yeah.
Hiyo time watu walikuwa wanakatiana tu kama vile watu katiana kwa streets. Unajua? Unaona kadem, una like picture, oh I like your eyes. Vitu za ujinga ujinga kama hizo.
Your elbow.
Unaanza ka
Yeah.
Lakini sasa tume advance you guy.
Ah.
Tinder haina hizo. Ili edit kukatiana. Na hiyo ndio mahali wanaume wengi hupata shida.
Yeah.
Sasa hii unajua Tinder kuna kukatiana. Ni ile where are you at? Hakuna story mob. Akianza oh, unamwambia no. Swipe left please my dear, kama umeenda.
Oh shit.
So sahii unaenda tu straight to the point. Na hivyo ndio wanaume wengi hutaka. Juu sasa hizi zenye ziko sahii social media ni kama bar. Unajua bar kunaka kukatiana.
Yeah.
Eh, kiaje?
Raia kisha leo tu inakuwa madam unataka namna gani?
Eh.
Naishi Zimmerman.
Yeah.
Dem anakuambia hata mimi naishi Sima.
Yeah. Alafu unamtolea zile ikiamka wewe ndio utaizima.
Ah, you're the Zimmer man.
Yeah. Oh, okay.
Eh.
So Tinder niko.
Yeah.
Na natry kutafuta zingine, nimesikia kuna zingine zina come through mingi sana.
Yeah.
Na hapo ndio mahali tunaelekea, watu wapende wasipende. Dating apps zinakuja kushika Kenya mbaya.
Yeah.
Biashara ya kuslide kwa DM siku hizi ni kuslide ukiwa unasema nini.
Yeah, okay. Mi wambiaga say like I really wish ningepata Tinder ama Tinder ingenipata ka sija settle. Shit, you guy. Tinder jo ilipata kaa nisha settle, you guy. And I'm a faithful man. Sikuwa nafikiri naweza kuwa faithful man. 'Cause hii raia isiyo ya kawaida inaitwa Ian ilikuwa inanijua jo. Like this is the one guy najuaga he can reveal all my secrets.
If I
I think ulikuwa unajua mademu wangu karibu wote, si ndio?
Yeah, like 90%.
Yeah. Kuna wale uko imit? Kuna wale nilishaibonga juu yake na uko imit?
Yeah. Yeah.
Yeah, oh.
Like your first ones.
Yeah.
Yeah.
The emotional one.
Yes, the emotional one.
You guy nishaikwambia juu hiyo.
Is emotional.
Nishai date kadem fulani, kuna date dem fulani, kambukusu.
Gani hiyo?
Kadem kalikuwa emotional. So number one kalikuwa na kryptonite, kalikuwa na creamy, a creamy one, you guy. Na mi unajuaga creamy ndio ga shida yangu. Shida ni nilikuwa nafanyaga jo kwa radio station fulani, sitaitaja jo, you guy, 'cause naweza lifanyia watu wengine dhulma. So sikuwa nalipwa do mzuri. So jo kuna siku moja tuko naye kejani, akadai sehemu nyeti jo. Nikamwambia jo leo siko kwa mood. Yeah, like I'm so depressed. So I'm not in the mood. Nikaenda kulala. So mi nimedoze. So alafu mu nikilala mulala kama maiti. But hiyo siku sijui nini ili happen, nikashtuka like around saa 9. Kushtuka napata jo dem analia. So dem amelia, dem amelia. Nikamuuliza like, hey, what's up? Like akaniambia you don't find me attractive anymore.
Kilio cha haki.
Yeah, jo. Hii ni saa 9, you guy. Saa 9 usiku. Like huyo dem alifanyaga mpaka kuna a certain scene kwa The Sopranos. Ile waga daughter wa Soprano wamukaga usiku anaanza kulia, ka boyfriend wake analia. That happened to me in real life. Ka boyfriend analala. Yeah, so kulikuwaga na huyo dem. Like ile time I don't know kitu ilifanyika tukakosana, but shit, I was happy tulikosana huyo dem. Yeah, jo alilia juu alikuwa mdramatic. Yeah, I think huyo ndiye the most dramatic girl nishai datigi.
Ile station jo ilikuwa hata sehemu nyeti jo inangu. Yani sijui hata vile nilikuwa nafanya kazi.
Ah. Unajua
Nilikuwa naenda jo pale tu kama maiti jo, sikuwa na nini.
Kuna
Yeah.
you guy basi unaelewa you guy.
shanga, how do you fuck when you're fucked?
You guy kumbe unaelewa shida za dunia.
Yeah.
Unajua kufanya kazi haina do, sehemu nyeti jo ukataa jo.
Yeah.
Sehemu nyeti ukataa kabisa.
Yeah.
Kazi haina do. Juu unaenda kwa ofisi, unapata kila raia iko na do apart from
Yeah, jo. Mpaka una feel like ni nini hii?
Eh? Unajua kila raia inabonga stori za madem, uko tu hapo unaangalia TV because unashindwa utabonga story ya madem aje you guy. Na hata kupeleka dem out hauwezi.
Yeah.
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 Ya kwanza hizo unajua kama una do una become antisocial.
Mm. Mm.
Yeah. Yeah.
Because raya ziko na do zinapenda kuspend jo.
Mm.
Yeah. Uko like, so guys, where are you going out? Sijui wapi wapi.
Eh?
You guys
Yeah.
Eh.
unajifanya like, hadi unajipatia maugonjwa zenye.
Mm. Eh. Eh.
Yeah, aziko.
Kuna raya zinafikirianga unakuanga na condition.
Mm. Kumbe hauna.
You know rapture can come because he's, you know, he's nini?
Mm. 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 Introvert.
Yeah.
Mm.
Hata
Kumbe life ndio imekutandika, we si introvert.
kumbe life ni imekutandika you guys.
Alafu wakijua huna ndae, wana make sure ni road trip.
Mm. Yeah.
Unasikia where are we meeting? Let's meet at petrol station fulani juu anakuja na ndae.
Mm.
Uko hapo, oh, nani atanipea lift?
Mathiri aisimamiagi kwa hiyo petrol station juu si stage.
Eh? You guy unajua road trip hauwezi enda na ma3 hata ukipenda, because kuna place watasimama wapige picha.
Mm. Yeah. Yenyewe. Eh.
Na matri ipitie hiyo route.
Mm.
Ma3 ilinyongoa jo, kulikuwa na jam.
Yeah. Kuna a certain level of life ndio lazima ifike ndio uweze kuchapa road trip.
Eh. Mm.
Yeah, but
Alafu hata kwa bar, because nakumbuka kuna raya moja alikuwa tunakunywa nayo kitambo nikikata maji.
Mm.
Hii raya ilikuwa ina make sure imebuy drink yenye hakuna mtu mwingine anaweza afford. Hii raya najua makali moja noma kama ki black label.
Mm. Mm.
So jasa hiyo nyi mnacheki hii raya sio ya kawaida.
Mm.
Alafu manzee jo ina katia madem na jina yako jo.
Mm.
Yuko like this guy been buying black label for this guy for a long time. You guy no uko hapo jo umekaa chini jo unajaribu kumkanyaga mguu jo. Sasa hiyo ulikuwa umejaribu kukatia huyo dem ako hapo anabonga kama unakatia huo dem.
Usinipeane. Mm.
Huo dem anaanza kuangalia ile imebaiwa pombe.
Nakwambia,
Mm.
it's good to, you know, to show niggas a taste of your good life.
Eh? Eh?
Mm. Mm.
Kumbe unajua hizo raya.
Guy uko hapo bana.
Hizo raya nazijua.
Mm.
Yeah.
Ama
Alikuwa ni man of fire, alikuwa mpaka anakutuma.
Mm.
Unajua kitu kaa jacket kwa dinga.
Yeah.
Jo, anatoa kiza dinga jo.
You guy.
Can you get my jackets in the back seat?
Mm.
Anakudunga jo kiza dinga jo. Unamwambia buda jo nakatia jo nini nini?
Umeamua nisipate.
Alafu sasa kadem kako si muende tu utanipata.
Yeah.
Ukirudi unapata kamesongea karibu na hiyo raya. Unamuuliza jo ni nini mzee jo?
Mm.
Si you have money, si uende tu kwa dem mwingine. So alikuwa ni man of fire.
Yeah.
Alikuwa ni man of fire sana. Unajua pia Ian since yukata maji na juu hizo raya.
Na nazijua, nazitambua mbaya.
Hizo za kawaida. Mm.
Mm.
Kwanza nakaminga anasema like, this place is not vibing.
Mm. Mm.
Yeah.
You gotta kuchange venue.
Mm. Alafu ukichange venue unaweza sema ndai imejaa, eh?
Jo.
See, kuchange venue unajua lazima mtumie.
Mm.
Lazima mtumie Uber jo.
Mm.
Alafu dem yako anadungwa nini?
Yeah.
Mm.
Anadungwa lift kwa ndai yake.
Mm.
Mm.
Yeah.
Alafu
Ige by the time mfike up, sijui.
Mm.
Alafu unajua the worst thing about Uber ni nini?
Mm.
If they decide to change location na accelerate kidogo. Unajua hivyo? Wakishapiga kona alafu wamechange location. Wakwambia, hey, let's go catch some pints at ni place at The Alchemist.
Eh. Eh.
You go wamechange location, wameenda ni some brew bistro shit.
Eh.
Wako Alchemist.
Eh.
By the time unafika uko like, oh, yeah.
Ma phone calls sijui nini. We can't hear text.
Eh.
Internet imeland tena.
Ni
You get.
Nini nimerudi?
internet imego.
Oh, imerudi.
Oh.
Okay, sawa. Internet iko imeenda chini alafu ikarudi.
Mm. Mm.
Yeah. So, hey, uzapata tu amekuamulia hizo jo. Mi uzuri sikuagi mse wa kuwaka, so
Mm.
Ah, you are safe.
Ah. You guy jo, mi nilikuwa najioneaga maneno.
You're safe. Tumepitia you guy.
Nilikuwa najionea maneno. Hiyo raha unapata imebaia demu wako tei. Alafu unajua nakutolea gani?
Yeah.
Huyu demu ananitaka.
Mm.
I don't know what's wrong.
Mwambia jo sio ndo umembaia tei. Alafu ina make sure imeambia waiter, "My bill, my bill." Sasa hiyo dem jo anakuangalia design nyingine jo.
Yeah.
Unamwambia I have money, ni vile sijalipwa. Nilikuwa na raya kaa hiyo. Alafu hiyo raya ilikuwa inaweka tei kwa boot.
Yeah, oh, okay.
Alikuwa ni msee anaweza kata maji ya hata 30K.
Oh,
Especially akiona madem. Alikuwa tu ni msee akiona madem anaweza spend hata 50K.
Yeah, kwa please.
Kwa tei peke yake. Ako like anapatia baka dem ndae. Alikuwa na ndae ya nguvu. Alikuwa man of fire. Do you want to drive? Because alikuwa na kibenz kinakaga kama KX5. Unajua hiyo Benz sijui inaitwaje.
Yeah, I think wanga GLC. Yeah, hicho ki station wagon fulani ama
Yeah, ki station wagon kibenz.
I think
au zi ki SUV fulani.
Ki SUV kibenz.
Yeah. I think waga GLC, yeah.
Alikuwa na hiki jo.
I think naenda nikirada raya.
Anauliza dem, have you ever driven a car like this? Have you ever? Dem anasema no, no, take my keys. Raya jo imepatia na sasa huo ndo dem unakatia jo.
Yeah.
Unajaribu jo kumfuata kwa hiyo dinga jo, anafungia nje jo, imagine. Na wewe ndo unamkatia.
You guy lazima ukue the alpha male, because I think mi story sijaipatiana, 'cause nimepatiana like a lot of personal stories, but sijaipatianaga story ya kuna kadem fulani lilimitigi alikuwa dem best ya Lady S.
Eh?
Ka Lady S, ule dem alikuwa wakalif.
Yeah.
Yeah.
So alikuwa na, yes, alikuwa na dem best yake.
Rest in peace. Yeah.
Dem alikuwa voluptuous, unajua voluptuous, yeah dude, alikuwa na tako si tako.
Voluptuous.
So hizo time ilikuwa kabla ni develop taste yangu, because I feel ukiwa young your taste is dictated by what you've been told.
Yeah.
So hiyo mi time nilikuwa najua dem supu ni dem ana matako kubwa, si ndio? Dem alikuwa na matako. So tushaishia, kulikuwa na show ilikuwa inaitwa Warehouse ama Live Wire, kwa ile show ya NTV,
Live wire. Ile ya Debbie Asila.
Yeah. Yeah, naikumbuka.
Live Wire.
Yeah.
So tumeishia kusana kwa nimejoin Calif, eh? Calif Records, nikarekodiwa ngoma na Clemo. So ilikuwa mi nimedo some hardcore shit, kusmi kwa lazima ukuwe real buda. So hata kwa hiyo Live Wire part yangu nilikuwa nimekaa chini, wasikila mtu anarapa na hype wase, lakini kwa nimeona ka underground rapper fulani kamerap kamekaa chini, so mimi nilienda hivyo na ilibamba wase juu nilikuwa nimekaa chini. Sa na kati ya huu dem, but sasa raya isiyo ya kawaida inaitwa Clemo juu ikakam sijui kawispa nini kwa masikio yake. So tulikuwa tumesikizana, after hapa tunaishia club pale tao.
Tena ya ndani.
Kulikuwa na club fulani pale tao. You guys mean your boho, still a young dude, I'm like 20 21, unajua I don't have shit. Tushaishia tao jo, natrai ku dem alikuwa na vibe before Clemo aonge what I don't know what he whispered in this woman's ear. You guy, tulienda kwa club, natrai kumshika matako jo, natolewa mkono like acha ujinga. The next time nilienda Calif, napata hapo jo ako na Clemo anacheka jo, mi hata siangalii jo. You guy jo, kusota wagambaye, you have to be the alpha male.
Na niulize,
You guy, kusota imenionyesha mambo.
Yeah,
by that time you were going as Mwafrika.
and lukwa, oh shit, okay,
Ah, imerudi.
che tuoneka ita load sina pale, tunaangalia pale jo. Oh shit, oh, imekatika kabisa. But that girl, alafu I don't know what happened with Clemo, because the next time saa nilipata na huyo dem, kuna rapa fulani kunaitwa Solo, kwa gamse fulani alikuwa USIU. So USIU ilikuwa inachukuaga mandai, walikuwa wanachukua mandai pale, unakuwa kitambo Eldoret bus ilikuwa inachukua hapo karibu na Moi Avenue Primary.
Yeah.
Yes, sijui kama ni msee wa Githare ulikuwa unajua hiyo story. But sasa huo dem, you guys is a joke. Huo dem, the next time sasa nipata naye tao, alikuwa na role na producer wa Solo. Yeah, so nika notice she just didn't want to be poor. Unajua, so I have to give her credit for that, but she crushed me, man, you guy. So kuna huyo, alafu nishaiwambiaga jule kale ka light skin kamjaka kaliambia I don't want no scrubs. Yeah, kuzako pia au mademu wote, my influence was because of other people's perceptions. Wasa walikuwa wameniambiaga dem ana rasa bigi ni msupu, so nilikuwa nataka dem ana rasa bigi. Nikaambiwa dem light skin ni msupu, nilikuwa nataka dem light skin, nacheki. But now with time nikakam nikadevelop like my own Taste my own what, but au ni mademo alinizimanga, nikazimika, shaizimika, nikakuwa mtu wazima man.
Mm.
Mi nilizimwa mpaka nikazoea.
Zimwa man.
Mi nilizimwa nikazoea.
Mm.
Wacha hii yako ati once ama twice. Nakumbuka kuna event ilikuwa inaitagwa sijui open mic sijui wapi tao.
Mm.
Niliendaga huko na hizi raya zangu za kurap.
Mm.
Za dio time hizi raya za D zilikuwa masuperstar.
Yeah.
Kuna kadem fulani sijui kalikuwa kanataka Zaka. Zaka alikuwa arifu yangu mbaya.
Yeah.
So unajua mnaweza kuwa mmekaa kwa meza, unaona dem anaangalia hiyo meza, una assume ni wewe anaangalia.
Mm.
Shock on to me jo. Si mimi nilikuwa naangaliwa jo. Sio nimejichocha. Alafu hizi raya zangu za Githare zinani enjoy. Ana wewe ndiye anakudai. Anaweza takaje chalika huyu?
Mm. Mm.
You guy jo, njumu zinatupa design nyingine. Nilijitupa jo kumkaribia jo. Juu vile nilikaribia hapo, kuna raya nilisikia imesema na kizungu, inasikia harufu fulani jo.
Mm.
Nikaweka mguu chini ya sijui kama kuna vile unajua ni hizi stool refu ziko na mahali pa kukanyaga, nikatoa mguu hapa nikaweka hii side ingine jo.
Mm. Mm.
Yeah.
Kumbe jo ndio zimefungua hasa njumu sa vizuri. Ikaanza kutoa harufu jo. You guy, amini usiamini jo, alihama hiyo meza jo.
Yeah.
Wakanisare hapo jo nikiwa peke
Shit. So unanuka jasho na miguu zinatupa.
Miguu zinatupa. Hata sikutupa lugha. Yaani huo ni ule dema kunipatia hata time nitupe lugha.
Yeah.
Walijitoa kwa meza kabla niongee.
Mm.
Yeah. Hey, poverty ni serious, you guy.
What you going you guy?
Poverty kwa inafanywa na zimo.
But siko peke yangu. Unajua kitu moja mimi naweza sema na madem, naweza understand akikataa raia imesota.
Yeah.
Mm.
Raia imesota, as in saa hii naweza nikaelewa ni kwa nini dem anakataaga raia imesota.
Mm.
Sababu zile mashida raia imesota huwaga anakaa nazo
I think this time.
Mm.
si za kawaida jo.
Nimerudi. Mm.
Yeah. Okay.